Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amewataka wakurugenzi wa shirika la umeme nchini TANESCO wa kanda, mikoa na wilaya kuhakikisha wanasimamia na kutoa huduma bora za umeme ili kukomesha mgao wa umeme unaoendelea kwenye baadhi ya maeneo nchini. Waziri Muhongo amesema changamoto kubwa iliyopo katika shughuli nzima ya utoaji huduma za umeme ni pamoja na kuwepo kwa uhaba wa maji unaosababishwa na shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji. Amewataka maafisa hao kutoa elimu kwa jamii juu ya kuepuka athari za upungufu wa maji kwenye mitambo ya kufua umeme. Mwandishi wetu Grace Semfuko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Profesa Muhongo aliyasema hayo mara baada ya kutembelea mitambo ya kufua umeme ya Kidatu na Mtera, ambapo amewaasa maafisa wa TANESCO kutoa elimu kwa jamii kulinda vyanzo vya maji.
Ndio wananchi kwamba siku fulani tunakuja kutoa mafunzo, na TANESCO na wewe uje na watu wako kutoa mafunzo ya matumizi ya maji. Bahati nzuri na kitaongozwa na DC, lazima tufikie mwafaka wanyie kupata maji ya kilimo na TANESCO kupata maji ya kuzalisha umeme.
Waziri Muhongo pia amesema mitambo ya Mtera iliyoanzishwa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Sweden mwaka 1970 ililenga kuwaletea Watanzania na raia wa nchi jirani huduma bora za umeme, na hivyo serikali inafuata mwongozo huo.
Huu mkataba unasema kipengele cha 5, serikali ya Tanzania iliweka mkataba ikaweka sahihi enzi ya Nyerere kwamba tutajenga Kidatu, tutajenga Mtera na tunakubali mtupatie hizi fedha, na kipaumbele cha kwanza kwenye maji ya mto Ruaha na mito mingine yote inayopeleka maji ya kuzalisha umeme, kipaumbele cha kwanza ni kuzalisha umeme.
Kufuatia maagizo hayo ya Muhongo ya kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana kwenye maeneo mbalimbali nchini, shirika la umeme Tanzania TANESCO limeendelea na kazi ya kuwakamata raia wanaoiba nishati hiyo.
Mpaka dakika hii na wala hapo nyimbo kuja mimi hamkunikuta, nilikuwa shamba. Niliporudi nikaambiwa kwa bwana Mwema walikuja hapa na polisi wawili na bunduki. Nikaambia haya.
Temeke na Kinondoni tayari hasara ya zaidi ya shilingi milioni 300 imepatikana kwa wateja 50 kati ya 3,000 waliokaguliwa.
Bado tunaendelea kupiga hesabu kwa wale wateja wengine ambao tumewakamata, na katika hao ni zaidi ya wateja 100 ambao tumekuta wanaiba umeme katika maeneo ya Kigamboni ambao ni mkoa wa Temeke na maeneo ya Mwananyamala, Oysterbay na Msasani ambao ni mkoa wa Kinondoni Kaskazini.
Profesa Muhongo anaendelea na ziara yake ya kukagua mitambo ya umeme nchini, huku changamoto kadhaa zikibainika kwenye mitambo hiyo, zikiwepo za uchakavu wa mitambo pamoja na upungufu wa maji kwa ajili ya kufua umeme. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.